Cha Simba Sports Club kwa kinasafiri Fabrice wa Mangoma Mukwala huyu akiwa na wasili hapa pamoja na benchi la ufundi. Huu ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Azam FC. Huyo ni golikipa Ali Salim wa Simba Sports Club. Huyo pamoja ni Awesu Awesu akiwa anawasili hapa, lakini pia benchi la ufundi pamoja na viongozi mbalimbali wakiwa wanakuja hapa. Kocha Fadlu Davids huyo akiwa anawasili hapa, Valentino Nouma na wachezaji wengine wakiwa wanawasili hapa kutokea kule katika uwanja wa New Amani. Semaji la Simba Sports Club Ahmed Ali akiwa anawasili hapa, semaji huyu hana baya kabisa, pamoja na wachezaji wengine wakiwa wanaendelea kuwasili hapa. Haya yote wametoka na alama tatu kutokea kule katika uwanja wa New Amani, lakini Shomari Kapombe akiwa anawasili hapa pamoja na kikosi kizima. Kapteni huyu Mohamed Hussein Tshabalala, kapteni akiwa anawasili hapa katika bandari hii, lakini pia wachezaji wengine wakiwa wanaendelea kusema Kevin Kijili pamoja na huyo auha huyo mkali kabisa Musa Kamara Pimpi akiwa wote wamefika hapa. Wachezaji wa Simba wakiwa na furaha kwelikweli kutokana na ile furaha ambao wamekuja. Debri Mavambo Fernandez wakiwa wanawasili hapa. Shangwe la wanasimba ni kubwa, lakini umati kama wote kuipokea Simba yao wakitokea kule, lakini pia Edwin Balua huyo akiwa anawasili hapa. Edwin Balua naye akiwa anatokea kule Zanzibar kukipiga dhidi Azam. Leonel Ateba.
Eh? I'm very happy. Tell us what was the competition between you and Azam FC yesterday?
Ateba scoring the goal in NBC. How did you feel for others?
Very happy.
Lakini magoli mengi tumeshinda, ushindi mnono wa magoli mawili bila ya yeye kuscore ni ushindi mkubwa ambayo mashabiki wote tumekuwa tunafurahi kwa lile.
Ally Kamwe ametweet na kuzungumza kwamba pengine magoli mliyofunga yalikuwa ni njia ya offside.
Hicho lazima kitokee, hicho lazima kitokee, na haswa mtu anapofanya vizuri. Klabu yetu inapofanya vizuri, sio hiyo tu ya offside, hata tuliokuwa tunawafunga wanasema wadhaifu. Kwa hiyo kila kuja kuna hiyo, alafu kuna wengine wamesema Azam wabovu, lakini Azam sio mbovu. Mbovu yule walomfunga wao nne. Amebadilisha kocha, umeona mechi ya kwanza na KMC kampiga nne, kocha mpya, umeona. Lakini kabla hajabadilisha, umeona kaenda na JKT ka draw, kaenda na Pamba ka draw akiwa nyumbani kwake, lakini alipokuja na KMC baada ya kubadilisha kocha, Azam ikaamka, na tuliwaona wasemaji wao wanakuja wakisema kwamba Azam ya sasa hivi tofauti na hiyo, umeona. Na hao huyo huyo aliosema magoli ya offside, nadhani kabla ya hapo walikuwa wamekaa wanasema kwamba Simba hawezi kutoboa. Kaja Zanzibar, Zanzibar sio nyumbani, tumeweza kupata matokeo.
Mechi tatu goli 9, wana Simba, mimi naionaje kwenu?
Hiyo ndio faraja yetu. Hatutakiwi kumfunga mtu 2-1 wala 1-0. Mtu anayekuja tumemfunga ndogo iwe 3-2, kwa 1 au 2-0. Hizi ndio ndogo, lakini tunapokwendea, kila tunapokwenda na huyu Leonel Ateba Guardiola, tutazidi Funga nyingi, na tuna hakika kabisa ufungaji bora unanukia kwake, kwa sababu vurugu yake sio mimi nitairuka. Mimi naweza kuwa ninapendelea, lakini nyie wenyewe waandishi mnaona vile anapofanya vurugu.
Unamzungumzia Ateba, anakukosha kwa namna gani?
Sana. Kwanza wakati anasajiliwa kulikuwa na pressure wa mashabiki wakiwa wanazungumza kwamba leo na Ateba sijui huko alipotoka msimu mzima katoka na goli moja, tukawaambia hewala, lakini ile kauli wanayosema wao anaionyesha ndani ya pichi na si vingine.
Magoli anasema magoli ya offside. Wazungumzia baada ya mchezo magoli yamekuwa ya offside, hasa ile goli la pili. Kwa kweli unaonaje magoli yanayopatikana kwa upande wa Simba?
Uchungu utakuwa mwingi. Wao juzi wamecheza wameshinda goli moja tu, na hilo goli lenyewe lilikuwa la offside, lakini pia wakafungwa wao, goalkeeper mpira umempita mgongoni akiwa katikati ya mstari, hiyo hawajazungumzia. Kwa hiyo kwa Simba kushinda goli nyingi kwa timu nzuri wanasema offside. Kwa hiyo sisi tutaendelea, kwa sababu ule wakati wa ubaya ubwela sasa unakuja. Sasa hivi bado hata robo ya ubaya ubwela bado, hata nusu ya robo ya ubaya ubwela bado. Sasa hivi sasa washaanza hiyo offside. Msemaji wao sikasema offside. Sasa tutakwenda na mashabiki wao watasema offside, lakini wataanza Karia mbaya, Almas Kasongo Simba, sijui nani Simba, kuilaumu na kuitukana bodi ya ligi kwa hichi kinachoendelea sasa hivi.
Bwana, tuzungumzie kidogo, unamzungumziaje Musa Kamara Pini?
Hafai huyo, hafai huyo, atachukua tuzo zote nakwambia,
Ana clean sheet sasa hivi. Mechi ya tatu ya ligi kuu hajaruhusu goli.
atachukua tuzo zote, sio huyo na kocha atachukua, tutabeba kila kitu. Mara ya kwanza walisema sijui Simba kacheza mechi ngapi, tunaona na hii sasa watakwenda. Kwa hiyo tunapoelekea sasa Simba kuchukua zile tuzo zote. Kwa hiyo si hatuna wasiwasi, tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri, na ndio maana unaona kocha kila tunapokwenda anafanya mabadiliko, aidha mbele au katikati. Jana mmemwona Fabrice Luamba Ngoma baada ya kuwa nafasi yake finyu, jana akachukua dimba lake na amefanya makubwa kabisa. Kwa hiyo kila mtu anajiangalia, anasema pale ndani pale kutakuwa na vita ya namba, lakini kocha anajua rotation ya wachezaji, anajua huyu na nani nini nini. Sisi hatuna kikosi kama wao kaukamkuvai, wakiwa sisi hatuna kikosi kama wao kaukamkuvai,
Nani hao Mzaramo wataje?
hao watani zetu kama wao wakaukamkuvai, ambao wakija watakuja na kolabu ile ile wakibadilisha mmoja, lakini Simba unaweza kufanya mabadiliko kila sehemu.
Mzaramo, malalamiko kutoka kwa baadhi ya wadau wa mpira nchini, haya yanachangia nini kwenye ligi ya wekundu wa Msimbazi Simba? Malalamiko yamekuwa mengi kwenu, sasa mnabebwa.
Ukiwa na timu nzuri na kinachochezwa unakiona, watu kusema hiyo wewe si hamna mtu ambaye mwenye roho mbaya kama unapata maendeleo yeye akafurahi, anachukia. Hii ni roho mbaya.
Lakini kwa nini malalamiko kwenu Mzaramo?
Malalamiko lazima yawe kwetu, kwani labda nikwambie tu, tulicheza mechi mbili, malalamiko yalikuwepo. Tumecheza mechi mbili, watu wamesema hawa hawajatimia, mmewafunga wagonjwa. Hawa wagonjwa wakicheza na timu nyingine wanaifunga. Tukacheza na nani, hawako vizuri. Kwa hiyo tumecheza leo na Azam, kwa hiyo wanasema offside. Tuendelee kama offside, sisi tutaendeleza ubaya ubwela.
Wadau wengi wanasema kipimo sahihi kwa upande wenu ni kucheza dhidi ya Young Africans. Unadhani ni kweli wanastahili kuwa kipimo sahihi kwa upande wenu?
Hao ndio tunawasubiri leo, kesho. Mungu atupe uhai ili mradi tuweze kufanya makubwa. Kwa hiyo tunawasubiri wafike na zamu yao itafika.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.